Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Wachambuzi wa soka wanasema kwamba thamani ya wachezaji wa nyumbani inaongezeka na inaongezeka kutokana na tukio ambalo linaendelea sasa hivi la Feisal Salum. Umeona? Wanasema kwamba wachezaji wa kibongo mishahara ambao walikuwa wanalipwa inaonekana ni kidogo kutokana na issue ya Feisal vile ambavyo imeendelea. Sasa hivi imeonekana kama Feisal anavyotengeneza hii inatengeneza yani klabu kutambua thamani ya wachezaji pia wa ndani. Kwa upande wako unadhani hii iko sahihi hiyo kauli yao?
Wachezaji wa ndani sio kwamba hawana thamani. Thamani ipo kwa sababu ujue mtu huwezi kupewa kitu kikubwa ili hali mkataba wako unaonyesha kitu kidogo. Kitu kikubwa kinapatikana pale unapomaliza mkataba ule mdogo, alafu ndo kipatikane kitu kikubwa. Mfano mdogo, Sadio Mane ndo mchezaji alikuwa analipwa pesa ndogo sana akiwa Liver. Mwisho wa siku anakuja kumaliza mkataba wake ule ambao ulikuwa ni mdogo akiwa anafanya vizuri zaidi. Umeona? Baadaye alivyohitaji kupewa labda kingi zaidi, wao wakaona kwamba hafai kupewa kile kitu. Mwisho wa siku akatimka akaenda Bayern. Kwa sababu Bayern waliona thamani yake na kitu anachokihitaji na kazi anayoifanya iko vipi. Kwa hiyo wachezaji wa ndani wana thamani kubwa, ila ni pale tu anapojituma na kufanya vizuri na baadhi ya timu zikamuona kwamba yule mtu anafaa. Kwa hiyo anapokuwa anafaa na akamaliza mkataba wake afu klabu yake ikaona kwamba hafai, ndo hapo klabu zitakazomhitaji zitampa pesa nzuri. Mfano mdogo, Sopu alikuwa yupo Costa. Alipokuwa Costa thamani yake ilionekana ya kawaida, lakini Azam kaona thamani yake iko vizuri, wamemchukua. Kwa hiyo pesa anayolipwa Azam si sawa na aliyokuwa analipwa Costa, kwa sababu tayari thamani yake imeonekana na ni mchezaji wa ndani na ni mzawa. Kwa hiyo thamani ya mtu inapanda kulingana na kitu anachokifanya. Lakini huwezi kuhitaji kitu kikubwa wakati bado una mkataba wa kitu kidogo. Umeona? Kwa hiyo baadaye mwisho wa siku inaleta sintofahamu na migogoro ya pande mbili. Ndio kitu kinachokuja kutokea. Ndio kama hiki kinachotokea sasa hivi kwa Feisal. Huwezi jua Feisal yupo sahihi au hayupo sahihi. Hiyo ni siri ya Feisal na uongozi wake wa Yanga. Umeona? Kama Feisal yupo sahihi au hayupo sahihi, hiyo wanajua wao. Ile sisi mashabiki huko mtaani tutabaki kusema tu, Feisal yupo sahihi au Yanga wanambania, sio nafanyaje? Mikataba yao hatuijui, makubaliano yao hatuyajui. Kwa sisi kama mashabiki tutaongea tu. Mfano mimi shabiki wa Simba, naweza nikasema Feisal yupo sahihi. Shabiki wa Yanga atasema Yanga wapo sahihi. Kwa hapo kutakuwa na mvutano, lakini usahihi na ukweli wanaojua wao. Umeona, kondo ipo hivyo.
Wakali wa mambo wanasema kwamba kuna kurubuniwa hapo kati, kwamba inasemekana Azam wanarubuni mchezaji.
Swala la kurubuni mchezaji sio kweli, kwa sababu mikataba inasema yenyewe kama mikataba, mchezaji akibakisha labda miezi 6 anaruhusiwa kupokea ofa kutoka klabu nyingine ikiwa inamhitaji. Kwa hiyo anapotoa taarifa kwamba mimi kuna klabu imenitia ofa, kama anahitaji kumuuza watakaa naye mezani, bwana tunaomba aliyokuletea ofa aje tukae naye mezani tuzungumze, tujue tunafanyaje. Umeona? Either wao wenyewe wanahitaji kuendelea naye, watakaa naye pia mezani. Mfano Enoch Inonga mkataba wake ulikuwa unaisha, Simba akakaa naye mezani kaongeza mkataba. Kwa hiyo kama angesema sihitaji kuongeza mkataba, klabu ilikuwa inamhitaji ingeweza kukaa naye mezani nikamchukua, kwa sababu yuko mwisho wa msimu. Kwa hiyo inawezekana, sio kurubuniwa, kwa sababu tayari ni ruhusa za kimikataba zinasema, sheria za kimikataba zinasema miezi 6 kabla anaruhusiwa kufanyaje, kuongea na klabu nyingine na kupokea ofa. Kwa sio kurubuniwa.
Wanasema njia, inasemekana njia ambazo zinatumika sio njia kama ni halali sana.
Hiyo bwana, ndio maana nimesema kwamba usahihi upo katika baina ya Yanga au Feisal, wanaojua ni wao wenyewe, kwa sababu hakuna asiyekuwa na akili pale, wote wana akili timamu. Feisal sio mtoto mdogo wa kusema kwamba anashikiwa na mtu.
masikio, sio kufanya hivi na hivi, hapana. Yaani ukweli kama ukweli wanaojua ni wao. Na swala la kurubuni mchezaji duniani kote vilabu vinarubuni wachezaji. Hakuna klabu isirubuni mchezaji, kwa sababu hata Yanga wao wenyewe pia wamerubuni wachezaji wengi. Umeona? Wamerubuni wachezaji wengi. Kwa hiyo kama na kwao limetokea, basi kama Feisal hahitaji, wao wafungue njia, wampe mkono wa kwaheri, akaanze maisha sehemu nyingine, kwa sababu yawezekana wao wapo sahihi, ila Feisal kachoka. Umeona? Na mwisho siku mtapata hasara. Anaweza akahitaji kuendelea na klabu yenu, akala mshahara, asiwape kitu mnachokitaka. Kwa hiyo kama klabu mnakuwa mmepata hasara, kwa sababu atamalizia muda wake, utaisha, ataondoka sehemu nyingine. Haya, je, hiyo miaka miwili inayosemekana kwamba bado anayo inapoisha, akasema sihitaji tena kuendelea, mtafanyaje? Umeona? Kwa hiyo cha msingi kama hahitaji, wao wakae mezani na klabu na muhitaji, wafanye biashara. Ndio jambo la msingi. Lakini mnapoendeza, yani kuweka sintofahamu kwenye ligi yetu ya Bongo, mwisho wa siku sahihi unaweza kuonekana labda Feisal yupo sahihi, klabu ikapata aibu, au Feisal inaweza kawa hayupo sahihi, pia mwenyewe akapata aibu. Lakini mwisho wa siku yeye anakuwa hahitaji, kachoka. Kwa hiyo anaweza kaendelea kukaa kwenye klabu, lakini kama hayupo tayari huwezi kupata kitu ambacho mtakihitaji nyinyi.
Kwa mfano sasa wewe ndo unachukua ile nafasi, yani wewe ndo Feisal mwenyewe sasa. Kwa zile stories za kusemekana kwamba aliahidiwa hiki, aliahidiwa hiki, wewe ungeamua nini hapo?
Ujue maisha ya soka ni maisha ambayo yana muda mfupi sana, kwa sababu wachezaji walio wengi akifikia umri wa miaka 30 tayari kwenye maisha ya soka huyo kaisha. Umeona? Na anacheza mpira ili atengeneze maisha yake ya baadaye. Hakuna binadamu yoyote anayetafuta pesa alafu pesa imekuja akaikataa wakati anayotafuta ndo hiyo hiyo, na kwa kazi ile ile tena ya haki.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.